Afu jamaa kiongo hichi sijapata kuona. Siku moja amekuja Zanzibar kule, awaambia watu Mtume wakati anatoka roho, malaika wakajipanga swafu kibao, kila mmoja anang'ang'ania ile roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati ilipofika sasa siku ya mtume anakufa, Israil ametumwa kwenda kuchukua roho ya mtume. Israil malakul maut anakuja katika nyumba ya mtume. Sasa ndugu yangu Muislamu, roho ya mtume inatolewa, inatolewa kwa utaratibu. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba, kila mmoja anapigania na yeye aishike roho ya mtume Muhammad.
Nini muongo wewe? Mtume ndo anosimulia habari za ghaibu za malaika, au sio? Malaika ni alamul ghaib, hawaonekani. Ni mla. Mtume ndo kafa, roho yake ndo inatolewa. Weka kwambia nani ile ishu ya kwamba malaika wanaigombania, wana mtume huyu hapa kalala?
Roho ya mtume inatolewa, inatolewa kwa utaratibu. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba, kila mmoja anapigania na yeye aishike roho ya mtume Muhammad.
Muongo mkubwa wewe. Mmefahamu pointi yangu? Mtume kalala kafa, roho yake malaika waigombania, nipe mie, nipe mie. Kakwambia nani?